ENEWZ Roundup 2018.
Free Nation record label ya Nay wa Mitego, na akaanza kurekodiwa ngoma pale chini ya Free Nation, na interview alizofanyiwa akiwa Free Nation, interview ambazo alisema mambo mengi sana, na miongoni mwa jambo la msingi ambalo alisema ni kwamba kwanza, niko kwenye sehemu ambayo naamini ni sehemu salama sana kwa muziki wangu.
Aha. Yeah.
Alivyoulizwa kwa nini, akasema eti kwa sababu alivyokuwa MJ Records alikuwa anaimbishwa muziki ambao alikuwa hataki kuuimba.
Aha. Ulikuwa sio mziki wake.
Kwa hiyo Nini alikuwa anataka kwenda hivi, Daxo Chali alikuwa anampeleka hivi. So mwisho wa siku akakubali kuendelea kufanya kazi chini ya record label ya boyfriend wake Nay wa Mitego.
Watu wengi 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 wamemjua Nini kupitia Niwe Dawa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba fan base yangu imeongezeka kuliko kipindi kile. Pia naweza nikasema pia ni fan base imeongezeka. Ukiangalia pia mziki ambao nauimba sasa hivi ni tofauti ambao nilikuwa nauimba kwa Daxo Chali. Kwa sababu mziki naoimba sasa hivi ni ule mziki watu ambao Watanzania wengi washazoea kusikia, tofauti na mziki niliokuwa naimba kwa Daxo. Sisemi kwamba ulikuwa ni mziki mbaya, no, lakini ni mziki ambao Watanzania wengi bado hawajauelewa, bado hawajatokea kuuelewa. Ni mziki wa tofauti sana. Kwa hiyo naweza nikasema nimeimprove kwa kiasi kikubwa sana sana sana.
Hakukupa njia sahihi ambayo unatakiwa upite ili ufike kuwa Nini wa sasa hivi.
Siwezi kujibu hilo swali kwa sababu according to him, kwa upande wake yeye aliona kwamba it's time sisi tufanye kitu cha tofauti, kitu ambacho Watanzania labda hawajakizoea, kitu ambacho Watanzania wanatamani, labda wanatamani kukisikia, hawajawahi kukipata. Kwa hiyo sijui yeye aliwaza nini au yeye alitarget nini kwa upande wake yeye, lakini
According to wewe,
according to mimi, mziki na enjoy sana kuimba mziki ambao naimba sasa hivi.
ule mziki wa Daxo unaona ulikuwa unakosea.
Kama nilivyosema, sijui yeye alikuwa na target nini. Sisemi kwamba alikuwa anakosea.
Wewe kama Nini unahisi alikuwa anakosea, hakuwa anakupitisha njia zako?
Yeah, of course alikuwa anipitishi njia zangu. Ni mziki ambao nilikuwa kwanza mimi mwenyewe si, hata mimi mwenyewe ulikuwa ni mgeni kwangu, not familiar. Kwa hiyo naweza nikasema ulikuwa sio mziki ambao mwenyewe nimeuzoea kuimba, lakini nilivyofika kwake akaniimbisha and of course niliimba. Hivyo naweza nikasema kwamba yes, ule haukuwa, yani ni mziki ambao mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijauzoea na wala siujui, nimeenda kuujulia kwake. Uliniona kolo, ulikosa kipi ukaniacha solo, au ridhiki eti mimi ndo mbolo, nigeuke muziki ukanigeuza kiporo, kiporo, wala sitamani wenda uwezo fungu langu.
Swali ni moja kwamba tangu amehamia Free Nation kuna kitu gani ambacho amekifanya?
Basically aliweza kutoa records na aliweza kutoa videos nzuri, photoshoots kali nini, sifa kibao. Lakini hivi karibuni interview ya mwisho ambayo ameifanya ambayo ni kubwa mwaka 2018, alizungumza na kusema kwamba ametengana na Nay wa Mitego, na alitoa sababu akasema kwamba ni usaliti wa Nay wa Mitego.
Yes, lakini Nay wa Mitego alisema kwamba bado anampenda sana Nini na kama akiwa tayari basi yuko rahisi kurudiana naye.
Mimi nampenda Nini? Nilikuwa nampenda Nini short. Nilimkosea. Nikamwomba msamaha. Nadhani yeye hakuwa tayari kunisamehe. Ukawa mwisho wetu. Nasikia yeye ana mtu. So mi bado niko single.
That means alikuwa hana nia na mimi. That's why mwenyewe nikaamua kujitoa ili niendelee na mambo mengine.
Alitembea na nani msichana mwingine?
Simjui.
Hilo ulimuona? Na ukasema baba ifike kikomo.
Wengi tu mbona.
Nay, hivyo unavyoniambia
Sijasema sema wewe.
au wengi tafsiri yake ni nini?
Mimi sijui, ila ndio hivyo wengi. Mimi sijui kama ni si kama ni nini, ila ndio hivyo.